Ndugu wageni waalikwa, ni ukweli ulio dhahiri kwamba ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sekta yetu ya madini imekuwa kwa kiwango kikubwa na tumepata mafanikio makubwa sana. La kwanza ni kwenye ukusanyaji wa maduhuli. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya marekebisho ya sheria yetu na kuweka mfumo rasmi wa biashara ya madini kupitia masoko na vituo vya ununuzi, serikali imekusanya maduhuli ya kiasi cha shilingi trilioni 1 na bilioni 900 ndani ya miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais tumeshuhudia kukua kwa kasi kubwa kwa sekta ya madini katika kutoa mchango wake kwenye pato la taifa. Mwaka 2018 mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa ilikuwa ni asilimia 5.1. Leo mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa ni asilimia 9.1. Na tumepewa malengo kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba ifikapo mwaka 2025 sekta hii itoe mchango katika pato la taifa kwa asilimia 10. Leo ni mwaka 2024 tupo asilimia 9.1. Tafsiri yake ni kwamba, ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri na timu nzima ya wizara, mmefanya kazi nzuri sana, mmebakiza padogo, tushikamane tufikie lengo la mwaka 2025. Eneo la tatu la mafanikio makubwa ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais ni kupitia urasimishaji wa biashara ya madini na kuweka mfumo wa kufanya biashara hii katika mfumo rasmi kupitia uanzishwaji wa masoko 42 na vituo vya ununuzi 100. Katika mwaka wa fedha uliopita, jumla ya kiasi cha shilingi trilioni 1 na bilioni 600 ilizunguka katika masoko yote 42 na vituo vya ununuzi, na serikali ilikusanya maduhuli ya shilingi bilioni 476. Haya ni mafanikio makubwa sana katika kipindi kifupi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais. Eneo la nne, katika kuwaendeleza wachimbaji wadogo, tumeshuhudia ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wachimbaji wadogo wameendelea kupata huduma kupitia Shirika la Madini Tanzania STAMICO. Tumeendelea kuwapatia maeneo ya uchimbaji, tumeendelea kuwarasimisha, na ifikapo Juni mwaka huu tutakuwa tumekamilisha kununua mitambo 15 ya uchorongaji ambao tutaigawa kwa wachimbaji wadogo kwa lengo la kuwasaidia kuacha kuchimba kwa kubahatisha. Hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ndani ya miaka mitatu ya uongozi wake. Eneo la tano ni ushirikishaji wa Tanzania, local content. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeshuhudia ongezeko kubwa la nafasi za ajira za Watanzania kwenye shughuli za madini kutoka watu 17,000 miaka miwili iliyopita mpaka kufika watu 19,000 mwaka huu ambao wamepata ajira za moja kwa moja kwenye sekta hii ya madini. Lakini pia baada ya kufanya marekebisho ya sheria na hasa katika kifungu cha 100 mpaka 105 cha sheria ya madini sura ya 123 ambayo imeweka sharti la lazima la ushiriki wa Watanzania kwenye sekta hii. Ndugu zangu, hivi sasa makampuni ya Kitanzania yameanza kupata fursa ya kutoa huduma na kusambaza bidhaa migodini. Haya ni mafanikio makubwa sana. Katika mwaka wa fedha uliopita, jumla ya manunuzi yaliyofanyika yalikuwa ni ya dola bilioni 1.6. Dola bilioni 1.4 yalihusisha kampuni za Kitanzania na hivyo kufanya zaidi ya asilimia 86 ya manunuzi yote ya migodi mikubwa katika mwaka wa fedha uliopita yawe yamefanywa na Watanzania. Haya ni maendeleo makubwa, ni mafanikio makubwa sana Mheshimiwa Rais anastahili pongezi nyingi sana. Ndugu zangu, katika eneo hili la mwisho la ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais, kabla sijafikia mwisho, ni uendelezaji wa madini mkakati. Nchi yetu ya Tanzania imejaliwa kuwa na madini ya kila aina. Na hivi sasa ninyi nyote mnafahamu dunia inakwenda katika campaign ya net zero emission ikifika mwaka 2050, kuachana na matumizi ya fossil fuels na kwenda kwenye low carbon energy. Na moja kati ya mahitaji makubwa ni uzalishaji wa madini mkakati ambayo yanakwenda kutengeneza betri zinazotumika katika magari ya umeme. Sisi tumejipanga katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, kwanza kutengeneza mkakati maalum wa madini haya mkakati ili nchi yetu ya Tanzania inufaike na rasilimali kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hatua ya kwanza ambayo tumeifanya ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais ni tumeandaa mkakati maalum, na moja ya component katika huo mkakati ni kuongeza thamani ya madini yetu mkakati ili taifa hili linufaike na rasilimali hii, na tumeweka mkazo katika kuongeza thamani na uchenjuaji kufanyika hapa nchini ili tusipeleke ajira za Watanzania nje ya nchi. Mahitaji ya madini mkakati leo duniani ni tani milioni 10. Ikifika mwaka 2050 mahitaji yatakuwa ni tani milioni 150. Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia tunayo madini haya. Tumejipanga vizuri kuhakikisha nchi yetu inanufaika na madini haya mkakati. Na hivyo mnaweza mkaona nikitolea mfano wa madini ya aina moja tu ya mkakati ya madini kinywe, madini ya graphite, madini kinywe, mahitaji yake hivi sasa duniani ni tani milioni 6.3 kwa mwaka. Uwezo wa dunia kuzalisha ni tani milioni 1.3. Na nchi inayoongoza kwa uzalishaji duniani ni China, ambayo total market share yake ni asilimia 64. Kwa Afrika, nchi ya kwanza inayoongoza kwa uzalishaji wa madini kinywe ni Msumbiji, ambao kidunia wao wanachangia kwa asilimia 13. Nchi ya pili ni Madagascar, ambao wenyewe kidunia wanachangia kwa asilimia 10. Na nchi ya tatu kwa Afrika ni Tanzania, ambao sisi kidunia tunachangia asilimia 0.64. Na hapa hatujaanza miradi yetu mikubwa. Namzungumza hapa katika asilimia 0.64 ni mzalishaji mmoja mkubwa tu aliyopo Tanga kwa Msisi Handeni, ndugu yangu Godi Mwanga. Kwa hiyo tukianza uzalishaji kupitia kampuni ya Duma Tanza Graphite, tukifanya uzalishaji kupitia kampuni ya Lindi Jumbo, tukifanya uzalishaji kupitia kampuni ya Faru Graphite, na tukimuunganisha na huyu mzawa, tuna nafasi ya kuiweka Tanzania kwenye ramani na ikawa kati ya nchi chache Afrika zenye uzalishaji mkubwa sana wa madini ya mkakati na hasa madini kinywe. Na bahati nzuri wataalamu mko hapa wa wizara, nyie ni wataalamu wa jiolojia, mnafahamu tumepitiwa na ukanda ambao mnauita Mozambican Belt, unatoka Madagascar unakwenda mpaka Msumbiji. Sisi ukanda huu umetupitia maeneo ya kusini, na ndio maana tumeamua kuweka kwa dhati kabisa mkakati mkubwa katika maeneo ya mikoa ya kusini ili tuweze kuvuna rasilimali hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa manufaa na maslahi ya nchi yetu ya Tanzania. La mwisho la sita kwenye miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais amekuja na maono ya Vision 2030, madini ni maisha na utajiri, lenye lengo kubwa la kuhakikisha tunafanya utafiti wa kina kuweza kubaini rasilimali madini ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, na hasa kupitia teknolojia kubwa ya kisasa ya high resolution Airborne Geophysical Survey. Ndugu zangu wageni waalikwa mlioko hapa, nchi yetu ya Tanzania tumeigawa katika vipande 322. Hizi zinaitwa quarter degree sheets, ni QDS. Ziko 322 na kila QDS moja ina ukubwa wa urefu wa kilomita 54 na upana wa kilomita 54, sawa na eneo la kilomita za mraba 2819. Ukiipeleka kwenye ekari ni sawa na ekari 720,252. Haya maeneo tunayo 322. Tumefanikiwa mambo yafuatayo. Cha kwanza, tumefanikiwa kufanya geological mapping ya nchi yetu ya Tanzania kwa 97%. Cha pili, tumefanikiwa kufanya low resolution kwa 100%, lakini hatujafanikiwa kufanya high resolution ambayo tumeifanya kwa 16% tu ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, katika mkakati tulionao kama serikali, tukaona kama kwenye eneo la 16% lilofanyia utafiti wa kina kwa maana high resolution, nchi yetu inapata mafanikio makubwa. What if tukifanya mara tatu kilichofanyika hapa hivi leo? Maana yake nchi yetu itakuwa ina uchumi mkubwa utokanao na sekta hii ya madini. Kwa mwaka wa fedha uliopita, sekta ya madini iliongoza kwa mauzo ya bidhaa nje ya nchi. Jumla ya mauzo ya bidhaa ya dola bilioni 3.1 yaliuzwa kupitia sekta ya madini na kuingizia nchi fedha za kigeni. Kwa mwaka wa fedha uliopita, 56% ya fedha zote za kigeni zilitokana na sekta ya madini. Lakini mchango wa sekta ya madini katika kodi ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni shilingi trilioni 2.1, sawa na 15%. Lakini kwa mwaka wa fedha uliopita tumekusanya maduhuli ya shilingi bilioni 678. Sasa unajiuliza, kama huu ndo mchango wa sekta na utafiti tuliofanya ni huu, tukifanya mara tatu ya hapa itakuwaje? Ndipo hapo tukaja na Vision 2030, madini ni maisha na utajiri, yenye lengo la kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 basi at least tuwe tumefanya utafiti wa kina katika eneo ambalo litakava 50% ya nchi yetu ya Tanzania. Huo ndo mpango tulionao, na ndugu zangu, niko hapa pia kuwathibitishia, hayakuwa maneno ya jukwaani, ni maneno ambayo tumeyaishi. Ninapozungumza hivi nanyi hivi sasa, tumesharusha ndege nyuki kwa maana ya drone katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Kahama, mkoa wa Shinyanga wilaya ya Kahama na mkoa wa Geita. Na tumerusha pia ndege nyuki katika eneo la Mirerani ambako kuna mgogoro mkubwa sana wa mitobozano, watu wanaingiliana kule chini mitobozano. Kwa hiyo tukarusha ndege nyuki ndani ya eneo la ukuta na nje ya eneo la ukuta. Na taarifa njema tu ni kwamba tumeona anomalies ndani ya eneo la ukuta na nje ya eneo la ukuta. Nasubiri taarifa ile inachakatwa kutoka Finland, wataniwekea mezani tuone tuna madini kiwango gani katika eneo lile baada ya kuwa tumefanya hatua zinazofuata na hasa za uchorongaji na kwenda katika geochemistry. Lakini haya ni mafanikio makubwa sana ambayo tunayapata ndani ya muda mfupi wa Mheshimiwa Rais. La mwisho kwenye eneo hili, tumefanikiwa kufanya utafiti wa kina katika eneo la 16%. Mungu jalia, mwaka wa fedha ujao tutakuwa na mradi mkubwa sana wa high resolution ambao utagusa eneo la kilomita za mraba 165,000 na itachangia eneo ambalo limefanyiwa utafiti wa kina kufikia 34% ya nchi nzima, ambayo tutaifanya ndani ya miezi michache tu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais baada ya kuja na vision hii. Haya ni mafanikio makubwa sana na tunaamini Watanzania watanufaika na mafanikio haya makubwa kwenye sekta ya madini. Ndugu wageni waalikwa, Baada ya kuelezea mafanikio ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais, naomba sasa niwarejeshe ukumbini kwenye tukio lililoko mbele yetu siku ya leo, na niendelee na hotuba yangu kwa kumshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ambaye leo kawakilishwa hapa na ndugu yangu Kanyasu na wabunge wote wajumbe wa kamati kwa ushirikiano mkubwa na ushirikiano wa dhati ambao mmekuwa mkitupatia na ushauri na maelekezo mbalimbali ambayo yamesaidia kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wa wizara yetu ya madini. Ndugu wageni waalikwa, itakumbuka kwamba kabla ya leseni hizi mbili zinazotolewa leo, nchi yetu ilikuwa ina leseni 19 za uchimbaji mkubwa wa madini na leseni za viwanda vya usafishaji wa madini 6. Hivyo kutolewa kwa leseni hizi kuna kwenda kuongeza idadi ya leseni za uchimbaji mkubwa na kufikia 20 na leseni za viwanda vya usafishaji wa madini kufikia leseni 7. Ndugu wageni waalikwa, kampuni ya Nyati Mineral Sands Limited ni kampuni ya ubia baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye umiliki wa hisa asilimia 16 na kampuni ya Strandline Resources Limited ya Australia yenye umiliki wa asilimia 84. Nimeelezwa kuwa kabla ya kutolewa kwa leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini wa kampuni ya Nyati katika eneo la Tajiri, wilaya ya Pangani, mkoa wa Tanga, kampuni ya Strandline Resources Limited kupitia kampuni tanzu ya Jacana Resources ilianza utafiti katika eneo hilo kupitia leseni ya utafiti madini yenye namba PL 7321 mkwaju 2011 ya mwaka 2011 na walihitimisha kazi hiyo mwaka 2020. Ndugu wageni waalikwa, katika shughuli ya utafutaji wa madini iliyofanywa na kampuni tanzu ya Jacana Resources ilibaini kuwa eneo la Tajiri lina kiasi cha takribani tani milioni 268 za mashapo ya madini ya heavy mineral sands, ikijumuisha tani milioni 74 za mashapo yaliyothibitika, yaani measured resources. Na tarehe 5 Novemba mwaka 2022 kampuni ya Jacana Resources Tanzania Limited iliwasilisha ombi ya leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini, yaani Special Mining License, ambalo ombi hilo lilisajiliwa kwa namba ya SML mkwaju 00603 mkwaju 2020, ikiwa na lengo na madhumuni ya uchimbaji wa madini ya heavy mineral sands katika eneo la Tajiri, wilaya ya Pangani, katika mkoa wa Tanga. Ndugu wageni waalikwa, baada ya kukamilika kwa majadiliano baina ya kampuni mama ya Strandline na serikali, yani hapo Disemba 2021, iliundwa kampuni ya ubia ya Nyati Mineral Sands Limited, na hivyo kwa mujibu wa makubaliano, ombi la kampuni ya Jacana Resources liliondolewa na kuombwa tena tarehe 24 Mei mwaka 2022 kupitia kampuni ya ubia ya Nyati Mineral Sands Limited. Eneo lililoombewa leseni lina ukubwa wa kilomita za mraba 34, na kwa kulingana na taarifa ya mashapo yaliyobainika, uhai wa mradi unakadiriwa kuwa ni miaka 23. Ndugu wageni waalikwa, nimeelezwa pia kuwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 127.7 zitawekezwa katika mradi huu na mradi utaanza kuzalisha faida baada ya miaka 4 na miezi 6. Aidha, kutokana na uwekezaji huu kutakuwa na manufaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na serikali kukusanya mapato takribani dola za Marekani milioni 437 kutokana na gawio la hisa za serikali, kodi na tozo mbalimbali. Lakini pia zitapatikana ajira za moja kwa moja 150 ikijumuisha ajira 140 za Watanzania na 10 za wageni. Lakini pia kutaongezeka kwa fursa ya biashara, kuimarika kwa hali ya uchumi na ustawi wa jamii kutokana na uwepo wa miradi ya huduma za jamii zitakazotolewa kupitia utaratibu wa corporate social responsibility. Ndugu wageni waalikwa, uchenjuaji wa makanikia ya heavy mineral sands utazalisha madini kama vile zircon, rutile, garnet, monazite na ilmenite.
Madini ya heavy mineral sands hutumika kutengeneza mapambo, vifaa tiba, vifaa vya nyuklia, injini za ndege, saa, simu, kompyuta mpakato na vyungu vya kuyeyushia metali, yani crucibles. Soko kubwa la madini haya kwa sasa ni katika nchi za Marekani, China, Japan, Korea, India na Afrika ya Kusini. Ndugu wageni waalikwa, jana nilipata nafasi ya kukutana na uongozi wa kampuni ya Nyati Mineral Sands na niliwapa maelekezo ambayo naomba niyarudie mbele ya umma. La kwanza ni kuhakikisha fidia za wananchi wa wilaya ya Pangani, eneo la mradi, zinalipwa kwa wakati na kwa kufuata taratibu zote za sheria ya nchi yetu ya Tanzania. Maelekezo ya pili yalikuwa ni kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Pangani ambao tutawahamisha katika eneo lao, ambao walikuwa ni wavuvi na wakulima, wapate nafasi ya kuufikia ukanda wa pwani kwa ajili ya shughuli zao za uvuvi. Uwepo wa mradi usikwamishe maisha ya kawaida ya wananchi. Mnafahamu katika mradi wenu mtachukua eneo la kilomita 15 za ukanda wa pwani na tutawahamisha wananchi, lakini lazima wananchi wa Tanga wapate nafasi ya kuifikia bahari. Kwa hiyo lazima mweke utaratibu mzuri kwamba kuna accessibility ya wananchi kwenda katika kuendelea na shughuli zao zingine. La tatu ni kukidhi mahitaji ya sheria ya leseni kubwa ya kuwataka kuanza kazi ndani ya miezi 18. Hili ni eneo muhimu na tumekuwa na wawekezaji wengi, lakini shughuli nyingi hazijaanza na sababu zimekuwa nyingi. Kwenu niliwaambia jana ya kwamba mnafahamu leseni hii mliomba muda mrefu. Mheshimiwa Rais kupitia baraza wa mawaziri wametoa idhini tutoe leseni, lazima mkafanye kazi ndani ya muda ambao sheria imesema. Kwa hayo ndio alikuwa maagizo ambayo tuliyatoa na nimependa niyarudie hapa kwenu. Kwa upande wa Tembo Nickel, kwenye leseni ya kiwanda cha usafishaji wa madini, ni kiwanda ambacho kitamilikiwa na kampuni ya Tembo Nickel Refining Limited, ambayo ni kampuni tanzu ya kampuni ya ubia ya Tembo Nickel Corporation Limited, ambayo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Lifezone Nickel ya Uingereza. Ndugu wageni waalikwa, vile vile nimeelezwa kwamba takriban kiasi cha dola za Marekani milioni 500 zitawekezwa katika kiwanda hicho kitakachotumia teknolojia ya hydrometallurgy, ikiwa ni mbadala wa teknolojia ya uyeyushaji, yani smelting, na hivyo kuwa na gharama nafuu za uendeshaji na uzalishaji bora wa metali baada ya uchakataji. Aidha, kwa kupitia teknolojia hii, makinikia yatakayozalishwa kwa njia ya flotation katika mgodi wa Kabanga na mingine yataweza kuchakatwa na kuzalisha metali zenye ubora wa asilimia 99.9. Na ndugu zangu wa Tanzania mnaonifuatilia, moja ya mradi unaokwenda kuacha alama kubwa katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mradi huu wa usafishaji wa madini pale Buzwagi, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga, kwa sababu moja kubwa: makinikia tutakayoyatoa Ngara yakipelekwa pale Kahama, zile copper cathodes na bidhaa ya mwisho ambayo itatoka ikipelekwa kwa manufacturer wa betri za magari ya umeme, inaingizwa moja kwa moja kwenye betri, hakuna uchakataji mwingine wowote. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kwanza ya kuongeza thamani ya madini yetu, kutoa final product kwenda kwenye utumiaji moja kwa moja. Ni mafanikio makubwa sana sana ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia ujenzi wa kiwanda hichi cha Multimetal Refinery naamini itakuwa ni utatuzi wa changamoto iliyokuwepo kwa wachimbaji wa madini nchini kulazimika kusafirisha makinikia ya metali kwenda kwenye viwanda vya nje ya nchi kwa ajili ya uchakataji ili kupata zao la mwisho Au kuuza madini katika hali ya makinikia kwa bei ya chini. Naomba nitoe hamasa kwa wachimbaji wa madini, hasa yaliyokuwa na changamoto ya uchanjuaji na kulazimika kusafirishwa kwa mfumo wa makinikia, kuendelea kushirikiana kikamilifu na serikali ili kuhakikisha jambo hili la kipekee linatimia na linabaki kuwa alama ya ushindi katika usimamizi wa sekta ya madini, kwa kuwa Watanzania ndio wanufaika wa kwanza kabisa. Nirejee tena, bahati nzuri ndugu yangu Melchior huko hapa wa kampuni ya Twiga na kampuni ya Barrick, ambao pale awali tulikuwa tuna mradi Kahama wa uchimbaji wa Buzwagi. Mgodi wa Buzwagi umefungwa, na baada ya kufungwa umeleta athari kubwa ya kiuchumi kwa wilaya ya Kahama na wananchi wa wilaya ya Kahama, na ikapelekea serikali kutoa leseni ya kulitamka eneo lile na kuligazeti eneo la Buzwagi kama ni Buzwagi Special Economic Zone. Halmashauri ya Kahama, kufungwa kwa mgodi wa Buzwagi, wamepoteza mapato ya dola milioni 1.1 ikiwa ni ushuru wa huduma, lakini ajira za wananchi na uchumi wa pale ulidorora. Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kulitenga eneo la Buzwagi Special Economic Zone, eneo lile lina uwezo wa kupokea viwanda 100 mbalimbali ikiwemo Multimetal Refinery ya Tembo Nickel. Na ninavyozungumza nanyi hivi sasa, katika sekta ya madini peke yake tuna viwanda, tuna makampuni makubwa 8 ambayo yameonyesha nia ya kufanya uwekezaji pale Kahama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kahama yako inakwenda kubadilika. Litakuwa ni kati ya eneo la kimkakati katika mkoa wa Shinyanga na nchi yetu ya Tanzania. Pale hivi sasa tunao kampuni ambao wako tayari kwa uzalishaji wa steel balls, kampuni kutoka China. Tunao kampuni ambao wako tayari kwa ajili ya uzalishaji wa underground wire mesh, wako pale hivi sasa tayari kutoka South Africa. Lakini tunayo kampuni ya East African Conveyors ambao awali wao walikuwa ni wasambazaji wakubwa wa bidhaa kwa kampuni za chini ya Barrick, na Barrick walikuwa wananunua bidhaa hizo kutoka nje ya nchi. Tulifanya majadiliano na Barrick, wakakubali kumshawishi yule mzalishaji wao mkubwa aje ajenge kiwanda Kahama. Kiwanda kimejengwa Kahama na amepatna na Watanzania. Ninavyoongea nanyi hivi sasa, Barrick ananunua bidhaa zake zote hivi sasa za kuhusiana na mambo ya conveyor rollers na belts kutoka Buzwagi Kahama, sio tena nje ya nchi. Na kampuni ya East African Conveyors hivi sasa wameanza kupeleka bidhaa nje ya mipaka ya Tanzania, wanauza mpaka Kongo. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuifanya Buzwagi Special Economic Zone ikawa ni kitovu cha uzalishaji wa bidhaa za migodini kwa Afrika Mashariki na Kati na Afrika ya Kati, na linawezekana, tutalisimamia, Mungu atajalia. Amina. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, pamoja na leseni mbili hizi ambazo tutazitoa leo, lakini pia jana nilitoa leseni nyingine ambayo ilisainiwa jana kwa ajili ya mgodi wa Bulyanhulu ambao ni huisho, na leo pia wako hapa nitawakabidhi leseni yao, kwa hiyo zinaongezeka kuwa leseni tatu. Hii ya mwisho ni renewal ya license ambayo tutaifanya pia hapa. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, nichukue fursa hii kuendelea kuwashukuru sana wote, na niwaombe wataalamu wangu wa Wizara ya Madini, niombe kamati ya Bunge na wadau wote tuendelee kushirikiana kuipeleka mbele sekta ya madini. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Anthony Mavunde, Waziri wa Madini. Naomba tuongeze tena makofi tafadhali kwa pamoja. Tunakushukuru sana kwa hotuba yako iliyojaa weledi Na sasa nimeelewa kwa nini Mheshimiwa Rais alikuteua kuwa waziri wa madini. Yaani umetoa facts moja kwa moja ambazo ni very relevant na zimesaidia uelewa.